Tukisalia katika suala hilo hilo, mtazamaji, la ugavi wa rasilimali, ni kwamba hayo yakijiri, viongozi wanaendelea kumkosoa naibu wa rais Rigathi Gachagua kufuatia msimamo wake wa ugavi wa rasilimali kupitia mfumo wa one man one vote one shilling. Wakizungumza huko Marakwet Mashariki, viongozi hao akiwemo mbunge wa Mandera Kusini Abdul Hare, mwakilishi wa kike Elgeyo Marakwet Caroline Ng'elechei na gavana wa kaunti ya Wisley Rotich wanasema mfumo huo huenda ukawagawanya Wakenya hata zaidi.
To welcome all. Alan alechin toek tugul, karibuni sana.
Naendelea kusema karibu wageni wetu, asante sana.
Allowed us to use their church as a classroom to
Timothy alikuwa na sisi pale assembly. Wewe wakili, nimefurahia kazi yako. Programa ambaye sasa ni director kwa county. So nimesikia AP akisema.
Anget kuwip. Kwa hivyo sisi tunamheshimu yeye sana.
Finance bill ambayo inakuja katika bunge, sisi kama wajumbe tumeamua tutahakikisha kwamba wakati tunapitia kipengele baada ya kipengele, tutahakikisha kwamba kipengele kile ambacho kinafinya wananchi wetu wa kawaida, mwananchi wa kawaida, tunahakikisha sisi pia tunaifinya chini isipite kupitia bunge. Kwa mfano, ile ushuru ambayo 16% inataka kuwekelewa
That proposal in terms of finance bill is not the final. The people now who are going to save the ASLA is the members of National Assembly. It's the members of National Assembly. All of you, the common mwananchi, please watch your MPs, see how they are going to vote on the amendments.
And I want to ask the government and I want to ask those who are drafters of the budget that please don't increase the price of bread. These kids wanapatanga mkate, si ndio? Tukitoa mkate 50 shillings tuweke 100 shillings. Bado wazazi kweli bado wata afford?
Na tuelekee huko Kisumu ambapo baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kisumu sasa